Aha, wataalamu wa mambo, situation kama hii huwa tunasema kimeumana. Diamond, RAYVANNY, HARMONIZE, Venovianoka. Ni baada ya RAYVANNY kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa barani Afrika kuperform kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani za MTV Europe Music Awards maarufu kama MTV EMA. Siku ya jana aliperform ngoma ile ya Mama Tetema akiwa na Maluma all the way kutokea huko nchini Colombia. Hafla hiyo ilifanyika huko Budapest nchini Hungary. Ilikuwa bonge moja la show. And by the way, tuzo ya Best African Act ilienda kwa Wizkid. Sasa Diamond Platnumz alipost ile show kupitia ukurasa wake wa Instagram kule, akaandika ujumbe fulani hivi, alafu mwishoni akarusha kijembe au jabari kwa HARMONIZE. Aliandika kwamba the first African artist to perform MTV EMA, akamtag RAYVANNY Chui, alafu akatoa ushauri hapa kwamba ninawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music. RAYVANNY, Mheshimiwa RAYVANNY alikuwa anamaanisha hapo. Alafu akasema kwamba vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Sio mnamuelewa vizuri, ni ushauri wa Diamond Platnumz. Akasema kwamba vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Sasa msanii ambaye amekuwa akituhumiwa kutumia vitu kama bangi nini ni HARMONIZE. Watu wengi sana wamekuwa wakimtuhumu anavuta sijui anavuta. Baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba tusiishie kwenye mihadarati, wakajua kabisa hili ni la HARMONIZE. HARMONIZE pia hajakaa kimya, kupitia ukurasa wake wa Instagram naona amemjibu Diamond Platnumz kwa ujumbe mrefu kweli kweli kwenye Insta story yake. Akaanza kwa kusema kwamba vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote ingenidai, inanidai pia. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unawakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefikia wapi, maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Hapa mwishoni sijajua anamaanisha nini kwamba vijana jifunze kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Alafu ujumbe mwingine akasema kwamba mkishakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Du, aisee, kwa hiyo Afrima ndo zinanunulika au vipi jamani? Siku ya jana by the way, Wizkid amechukua tuzo ya Best African Act na anastahili kabisa cause mwaka jana amefanya vizuri sana, mwaka huu pia amefanya vizuri akiwa na ngoma yake ya Essence Remix akiwa na Tems pamoja na Justin Bieber, so anastahili kabisa kushinda. Sikustuka siku ya jana baada ya kuona Wizkid ameshinda tuzo za MTV Europe Music Awards kwenye kipengele cha Best African Act. So hongera sana Wizkid. Na HARMONIZE anasema hapa kwamba mkishakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Du. HARMONIZE ya kuishia hapo. Kuna post nyingine pia alipost, ilikuwa ni show yake, alafu akaandika kwamba thank you USA, promise to be back inshallah, stream the big. Alafu akasema kwamba high school usisikilize stress za mvutangada, ni swala la kuhangaika na muda tu ukishaisha. So still bado ni dongo kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba usisikilize stress za mvutangada. So anasema kwamba Diamond anavuta ngada, ndio kitu anachokimaanisha hapa. Ni swala la kuhangaika na muda tu ukishaisha. Diamond Platnumz kitu ambacho alikuwa anakifanya hapa ni kumsifia RAYVANNY baada ya kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kutumbuiza kwenye main event, kwenye ile sherehe ya utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani za MTV Europe Music Awards.
Na mambo ndo yamekuwa hivyo. Harmonize amerudisha mashambulizi kama yote. Diamond ameandika kidongo kimoja, HARMONIZE ameandika kwanza kabisa jumbe ndefu kweli kweli kama ese ya Ngoni Migration. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya Diamond Platnumz kuandika vile? Naomba nianze na huyu anaitwa Zuchu akasema kwamba you is a hero. Anaitwa Baba Levo anasema kwamba asiyekujua aniulize mimi baba. Anaitwa Lavalava akasema kwamba mkubwa Mungu, akamtag RAYVANNY. Anaitwa RAYVANNY akasema kwamba Lion. Anaitwa Uncle Shamte akasema kwamba Mheshimiwa RAYVANNY. Anaitwa Mac Voice akasema kwamba my grandfather. Anaitwa Motown Sanya akasema kwamba True Chui. Anaitwa Simba wa Morogoro akasema kwamba tagi watumiaji mihadarati hapa tuwajue. Anaitwa Chato Mandota anasema kwamba eti mihadarati. Anaitwa Baba TJ anasema kwamba ujumbe wa kwenda kabisa huu. Anaitwa Rambo nani anasema kwamba ili dongo limeenda shule. Okay, we legends never die. Anaitwa Baby nani huyu anasema kwamba ushamba tu, Wizkid alifanya show na Justin Bieber na kupost. Acha ushamba wewe. Jamani, anaitwa nani huyu anasema kwamba tunashukuru kwa kumuonga pesa Maluma ili awaweke kwenye performance yake. Jamani, wataalamu wa mambo kila mtu ana maneno yake. Anaitwa New Chui anasema kwamba Diamond, thank you for holding Tanzania youth and showing them direction even though some grey horns and pride. You are mirror, we will work hard to support others. Aliandika ujumbe mmoja mzuri kweli kweli. Anaitwa Rafiki wa Tembo anasema kwamba tatizo mnatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kuwa nyinyi ni bora wakati wa kawaida. Acheni talented ndio iwabebe, iwakutanishe na wasanii wa mtaonga. Sana dai kwamba Maluma ameongwa pesa. Jamani, wataalamu mambo kila mtu anaongea lake. Anaitwa Asia nani huyu anasema kwamba vibomu vingi na ushamba mwingi njomba Chumali. Anaitwa Alex Vikali anasema kwamba tumekuelewa baba. Anaitwa nani huyu anasema kwamba ise, hongera sana RAYVANNY kwa hatua hii kubwa brother. But brother Nasib, achana na haya madongo yanakupunguzia sana credit na sio issue wala nini. Acha vijana wapambane watufikishe mbali, usitake kutukuzwa sana wewe mwenyewe. Kuna watu walikufanya we Diamond Daily. Unazungumzia fadhila, we unataka wakufanyie nini? Stop it bro, huku ni kumharibia mwenzio. Miadarati ni personal life kama ilivyo wewe tu kuchezea wanawake, nayo ni aina nyingine ya miadarati. Pambana umfikie Wizkid, achana na haya madongo, hayatakufikisha popote. Anaitwa nani? Anasema kwamba Diamond Platnumz wazee wa kukohoa na mitusi isiyokuwa na maana. Jamani, kila mtu anaongea lake huko. Maoni yako wewe ni yapi baada ya Diamond Platnumz kurusha jabali, lakini pia HARMONIZE kujibu jabali hilo kwa kuandika jumbe ndefu sana? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.